Kwa ajili ya kubeba mwili na kuingiza ndani, taratibu zingine ziweze kufuata.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtangazaji, mimi ni mchungaji William Kiponga Mwakitalu.
Tafadhali tulioandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili mahali ulipo na kuingiza ndani, tuanze kujiandaa.
Niko mahali hapa kwa ajili ya kutoa faraja kwa familia ya Mheshimiwa Jaji John Samuel Mgetta pamoja na mkewe Askofu Rose Joseph Mgetta kwa kufiwa na binti yao wa kwanza, mzaliwa wao wa kwanza Irene Mgetta.
Tuna dakika zetu kama 2 tu tuweze kutekeleza linalopaswa kufanywa.
Nasimama kuwapa pole sana, pole sana. Tendo hili ni chungu, japo wana watoto wengine, lakini Irene alikuwa ni ufunguo wa watoto wote hao waliokuja kupatikana baadaye. Ni maumivu makubwa, lakini Bwana Yesu akalete faraja katika nafasi zao, katika mioyo yao, akalete faraja kwa wadogo wa Irene wote, akalete faraja kwa ndugu wote. Bwana Yesu alete faraja kwa kanisa lote la Mlima wa Moto, ambapo mama ni kiongozi wa kanisa na Irene pia alikuwa ni mshirika wa kanisa la Mlima wa Moto. Na wapa pole wafiwa wote, na wapa pole waombolezaji wote. Damu ya Yesu imfunike kila moja, roho ya faraja ikaingie ndani yao. Hakika Mungu mwenyewe akafariji mioyo ya Mheshimiwa Jaji John Samuel Mgetta pamoja na Askofu Rose Joseph Mgetta. Kwao ni pigo kubwa, lakini ni Mungu aliyewapa huyu mtoto, na Mungu tena ameruhusu huyu mtoto kuchukuliwa kutoka kwao. Sisi tuseme tu hatuna cha kusema, bali sifa na utukufu zimrudie Mungu mwenyewe, kwa maana kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Kifo cha Irene kiwe fundisho kwetu sisi tulio hai. Yeye Irene amemaliza maisha yake. Sisi je, itakapofika siku yetu itakuwaje? Tuandae maisha yetu vizuri kwa Bwana Yesu. Tushikamane na Bwana Yesu. Njia zetu ziwe sawa mbele za Mungu. Mungu awafariji waombolezaji, Mungu afariji familia, Mungu afariji wazazi, Mungu amfariji kila mmoja. Na ninatoa neno la shukurani kwa wote waliofika kutoa faraja na kwenda kumsindikiza binti huyu kwenye nyumba yake ya milele. Asante sana.